Yeye atatushukuru na kutukaribisha, lakini baada ya hapo atatakiwa sasa amsimamishe Sheikh Ahmad An-Noba kwa niaba ya jumuiya ya Istiqama ambao wao wamechangia kwa sehemu kubwa sana ujenzi wa msikiti huu. Mchango wao ni mkubwa, mimi siwezi kuueleza, lakini wanajumuiya wanathibitisha hilo pamoja na wahisani wengine. Msikiti huu umejengwa kwa nguvu za wahisani mbalimbali, lakini wakishirikiana na jumuiya ya Istiqama. Na Istiqama hii iliyotusaidia hapa sio hili tawi la Tanzania, ni wale wenyewe Istiqama ya nchini Oman. Sheikh Nasr, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa ala nabii ba'da thumma salatu wassalamu ala habibi Mustafa Sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, tunabudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi cha umma si mwingine bali mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, mimi sitokuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu si mzungumzaji. Wazungumzaji wameshazungumza na wengine wapo wataendelea kuzungumza, bali kama ambavyo alivyozungumza ndugu zetu hapa kwamba mimi ni mwenyekiti wa msikiti wetu. Kwa hiyo kubwa zaidi tunachokitaka katika hili ni ushirikiano kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani sisi kama tulivyofanyiwa utambulisho mwanzo, si kana kwamba tumetaja kwamba ni Wazanzibari ambao waliofanya jambo hili kwamba wengine hawapo. Jambo hili tunasema kwamba sisi ni wasimamizi tu, lakini jambo hili ni letu sote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika jambo moja la Uislamu, basi bila shaka itakuwa ni hivyo kwamba jambo ni letu sote. Kwa hiyo kama ni jambo ni letu sote, tunahitaji mashirikiano ya dhati kuweza kufikishia yale malengo ambayo yanayostahili. Nadhani kwa haya machache nimkaribishe Sheikh Ahmedi kuja kuzungumza na waumini. Sheikh Ahmedi pale tafadhali, mashukuru inshallah.
Sheikh Ahmad kwa niaba ya wafadhili wote waliotufadhili katika ujenzi wa msikiti huu, faliyatafadhal uje uzungumze na hadhira hii kwa dakika zile za kitaalamu zaidi. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin. Wa ba'd, ndugu mgeni rasmi, ndugu mashekhe wote mliohudhuria katika ufunguzi wa Jamiul Istighfar, ndugu waumini wote, wanaume kwa wanawake, mimi kwa upande wangu napenda kuwashukuru kwa kuhudhuria kwenu katika ufunguzi wa Jamiul Istighfar. Pia ninayo furaha kubwa kwa kuona kwamba leo tumefikia hatamu ya kuweza kuifungua Jamiul Istighfar, kwa sababu ni jambo ambalo wengi tulihitajia na leo hatima yake imefikia. Mimi sio mwongeaji zaidi, lakini nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa shukurani, kuwashukuru viongozi wa Jumuiyatul Istiqamatul Khairiyatul Islamiyatul Alamiya, yani jumuiya ya International Istiqama Muslim Community ambayo iko Omani, kwa msaada mkubwa iliyoufanya kufanya uhisani wa kuweza kulikamilisha jengo hili la Jamiul Istighfar. Kwa hakika namuomba Allah tabaraka wa taala awahifadhi watu hawa na awalinde, kwa sababu juhudi hii walioifanya hapa na mahala pengine wameshaifanya juhudi kama hizi na zinaendelea, hasa Tanzania nzima na kwingineko.
Lakini mimi nilivyokutana na kijana mwenzangu Said bin Mansur akanielezea swala hili, nikamwambia inshallah mimi nitafika katika eneo mnaloishi nyinyi, nijue idadi yenu mko wangapi na jengo lenu limefikia wapi. Kwa hivyo mimi nilipoweza kuwatembelea walinipokea na nikakutana na uongozi wote, na nikakutana na waumini wote ambao wanashughulika na msikiti huu, wakatoa maombi yao na mimi nikayapeleka International Istiqama na akaweza kupokelewa. Nilipotuma ujumbe huu kwa Sheikh Zahid bin Khalifa Al-Alawi, kiongozi wa International Istiqama, akashirikiana na wenzie katika kabineti nzima ya International Istiqama uongozi, wakakubaliana kwamba watoe pesa kuweza kumalizia jengo hili, na kweli pesa zilikuja. Nilikutana na ndugu zetu wa hapa, na hivi leo wameshirikiana na mimi. Watu hawa sijawahi kuona mara mengine, pale ambapo pana mapungufu wao wanasema tutapita hivi, tutapita hivi, na mimi nikawa nafuata nyendo zao kwa sababu wao ndio wenyeji. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nao vile vile awalipe kila kheri. Lakini najua International Istiqama kama International Istiqama yenyewe ina nguvu ya kupitia kwa watu na ushawishi kwa watu, na watu wakaweza kutoa pesa katika nchi ya Oman. Kwa hivyo tuwaombee kheri vile vile watu wa Oman, na hasatan aliyetoa pesa zake kwa ajili ya kukamilisha jengo hili, kwa sababu kama Sheikh alivyosema hapo, mimi sio msomi sana, hadithi imesema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, atakayejenga msikiti masjidan, masjidan, masheikh wanasema hapo kama imetumika nakra, hata kama itakuwa kidogo sana, basi Allah tabaraka wa taala mtu huyu humjengea nyumba katika janna. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala aliyetoa pesa zake kumalizia msikiti huu, Allah amjengee nyumba katika janna. Tuseme amin. Na kisha kila aliyeshiriki kwa kutoa shilingi 10, kutoa nguvu yake, kutoa mawazo yake kwa ajili ya jengo hili liweze kusimama hapa, kuanzia kwenye kiwanja mpaka jengo linafika kupatikana, Allah vile vile na wao awajengee nyumba katika janna. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man bana lillahi masjidan walau bimafhasin qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadithi inafasiri hadithi ya kwanza kwamba yoyote yule atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, hata kama utakuwa unalingana na kiota cha ndege, basi Allah atamjengea nyumba katika janna. Kwa haya yote ni kuonyesha mazuri ya kuweza kujenga buyutullah fil ardhi, kujenga nyumba za Allah katika ardhi hii tunayoishi ndani yake, kwa sababu nyumba zilizokuwa bora katika ardhi hii ni nyumba misikiti. Sasa kama ni misikiti, wako watu walioandika swala hili na wako watu kutoka International Istiqama huko nchini Oman wanajua ubora huu kwamba kufanya kuimarisha nyumba za Allah tabaraka wa taala katika ardhi ni bora zaidi kuliko kila kitu ambacho tunakiona katika ulimwengu. Kwa nini? Inakutengenezea mazingira kwenda kupata kasri katika yaumul qiyama huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo shukrani kubwa ziwaendee hawa ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri, awarehemu maiti zao na anawirishe makaburi ya baba zao, mama zao, shangazi zao na mashehe wao, na anawirishe makaburi ya Waislamu wote ambao wametangulia huko nyuma kabla yetu. Sina mengi ya kuweza kuongea, bali ni shukrani tu kupeleka International Istiqama, na shukrani tu kuwapelekea wenyeji, na kisha shukrani kwa wote ambao wamehudhuria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.